Miaka 60 ya uhuru. Kulingana na tuliozungumza nao katika taarifa hii ya Grace Kuria Kanja, wanatueleza kuwa katika mwaka huo wa mwaka wa 89 ni kwamba ambapo Kenya ilijinyakulia uhuru ulileta matumaini kwa wengi, haswa matarajio ya ukombozi, wakati ambao ulileta taifa fahari kubwa. Ahadi zilitolewa, hatimaye zilionekana kuwa na mwanga, lakini je, zilitimizwa hasa katika kuondoa umaskini nchini? Hebu tuangazie taarifa hiyo.
Rais mwanzilishi hayati Jomo Kenyatta aliahidi mambo matatu wakati Kenya itapata uhuru wake. Aliahidi kuondoa umaskini, ujinga na kuhakikisha idadi ya watu nchini ina afya bora.
Because the Mzungu had emphasized those things as a way of controlling.
Na kwa sababu hiyo, wananchi sasa wangekuwa huru.
You had all these people coming from detention camps, Manyani and so on, or coming from schools, and they expected what? Good life, eh? Good jobs. So there was Kenyatta wondering, what do I do now? So create a national what? Youth service.
Hiyo ilikuwa ni wakati huo. Zaidi ya miongo 6 baadaye, Profesa Macharia ana mtizamo upi kuhusu kiwango cha umaskini nchini?
There is a lot of disappointment. Not that the country is poor, but that it has had poor leadership.
Taasisi ya Kenya ya Utafiti na Uchambuzi wa Sera za Umma KIPPRA inatoa picha tofauti kwa kiasi fulani.
The figure we had in 2005/06 was 46.1% of the population were poor. But according to the statistics of 2015-2016, this had reduced significantly to 36.1%.
Aidha, katika ripoti ya umaskini nchini Kenya ya mwaka 2021, ofisi ya kitaifa ya takwimu ilisema kuwa matokeo ya uchambuzi wa data ya utafiti wa kaya wa mwaka 2021 yanaonyesha kuwa kiwango cha umaskini kwa watu binafsi katika ngazi ya taifa kilikuwa asilimia 38.6. Hilo ni ongezeko la kiwango cha umaskini, ingawa kwa kiasi fulani kinahusishwa na mkurupuko wa maradhi ya COVID-19 na uvamizi wa nzige.
The government is doing a lot to get people in the informal settlements out of poverty and other deprivations. And this is being achieved through access to education, access to healthcare systems, including support for community healthcare workers, access to housing.
Kibra is a large slum, and people like it that way. Slumlords, eh? And some slumlords are at the top, eh? They like it that way. Because it also supplies labor for political activities and such things. And others, there is a slum almost everywhere. And so the desire to eliminate slums may not be there.
Grace Kuria Kanja, TV47.